Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Nilikwambia Oscar Sudi ni mouthpiece ya William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. And Cherargei ana act kama face ya Nandi community. And ukiona Oscar Sudi amezungumza kitu, then ujue ni William Ruto amezungumza. So I need you to accompany me in this video up to the end. You are going to be shocked wakati ambapo kikosi cha William Ruto kinatuambia kwamba wao wanaenda ku make sure wana rig election in 2027. Cherargei said this one. Sikiza.
Tutakubali kufunga virako Nairobi kuja reserve. Hapana. Ama mulitutuma sisi tuende Nairobi turudi nyumbani? Si tu lazima tuamalize 10 years. Maiona rais anaenda one term. Hata wakati Kibaki alipata shida, si alifanya ukarabati mpaka akarudi kwa kiti. Mimi nataka niwahakikishie, ukienda Coast, uende Northeastern, uende mpaka hapa Western, Luo Nyanza na hapa Rift Valley, hii yote asubuhi na mapema before hata 90 minutes ishe, William Ruto atakuwa amekuwa re-elected with over 90% of votes.
Unaona watu wangu, eti kabla 90 minutes ziweze kukamilika, kumaanisha kabla waweze kucount kura zote, wao watakuwa wameibuka kuwa washindi. Kumaanisha watakuwa wamerig election. Eti 90% watakuwa wamepata. Kwani hizi kura utakuwa umetoa wapi?
Ukiona hawa kama akina Karua, akina Kalonzo, hawa ni watu wanaweza shindana na William Ruto? Hata ukiketi tu nyumbani upime, upime tu, wanaweza shinda William Ruto? Kwanza hawatakubaliana candidate, hawatakubaliana chama, hawatakubaliana sera. Sisi mpango yetu itatusaidia ni Rais William Ruto amalize hii kazi 2 years.
And don't forget, Oscar Sudi siku ya leo ameweza kuzungumza telling us that 2027 ni kitu kidogo. And alianza kwa kuonya Rigathi Gachagua, the former deputy president, kwamba yeye ako na doo mingi ambayo Rigathi Gachagua hawezi fikia nusu. Unaona watu wangu? That's why kwa hii video you are going to listen to Okiya Omtatah telling us jinsi ambavyo Wakenya hawana madeni. Tunachukuliwa madeni, watu wanafanyia miradi huko nje ya nchi, but sisi ndo tunalipa. Okiya Omtatah is trying to reveal. So in this video, don't try to swipe up. I want you to accompany me step by step. First of all, ensure ume like video guys. Kama kawaida, nimekuambia hii channel imekuwa tu ikisapotiwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tena guys, unaenda kuchukua kulike video, acha Mungu aweze kuonekana kutetee tu kwa kila jambo ambalo utakuwa unalifanya kwa minajili ya kufanikiwa. Na wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa moyo mkunjufu ensure mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, I want you to listen first of all to Okiya Omtatah, jinsi ambavyo anatuarifu ya kwamba Kenya haina deni. Hawa viongozi ndio wanakopa do kisha wanafanyia biashara zao kubwa kubwa, wana invest nchi za nje, kisha wanarejea hapa nchini Kenya, wanatuletea hii madeni tuendelee kulipa. Unaona watu wangu? And usikize Oscar Sudi telling us jinsi ambavyo yeye ako na do projects mingi, amefinance shule ngapi pale Uasin Gishu County upande wa Mount Kenya.
1 2 1 2 1.
Mko tayari?
Haya haya.
Naitwa Okiya Omtatah Okoiti. Mimi ni seneta wa Busia, kutoka Busia kwenye seneti la Kenya, na nilialikwa hapa na vijana ambao waliunga hii wenye wako nyuma hii vuguvugu la bunge la Westlands, na nikaona kwamba ni kitu muhimu kwa sababu wakati huu tunajipanga kujikomboa kama Wakenya kutokana na minyororo ya ukoloni mamboleo, kutokana na utawala wa kimabavu na utawala wa wizi. Sisi tungependa kuona dola ambalo linatawaliwa na sheria ikianza na katiba, na kupitia vuguvugu kama hili la bunge la mwananchi ndio tutaweza kujieleza, tutaweza kujadiliana na tuweze kukubaliana vile tutasonga mbele bila kuangalia sura ya mtu, ila sera za mtu na historia ya mtu. Na kitu muhimu kwenye tuko hapa sasa ni uchumi wa dola umezoroteka, na huo uchumi umezoroteka kwa ajili sio kwa Wakenya wamewacha kufanya kazi, hapana.
Wakenya wanafanya kazi, wanalipa ushuru, lakini wale ambao wanasimamia ushuru wetu waliamua kuiba hizo pesa kupitia mbinu mbalimbali. Kuna zile ambao wanaiba kwa miradi kidogo, wanaiba kwa miradi wakienda hii miradi ya umma, lakini pesa mingi zaidi zinaibiwa kwa upande wa kuchangisha pesa. Sasa ile wanapata pesa, wanaenda wanachukua loni, hiyo loni haingii hapa, inabaki ng'ambo, wanaleta deni hapa. Na kwa hivyo tunaomba kwamba tushirikiane, tujikomboe kama wananchi wa Kenya, na hayo tu ndio mimi nitasema kwa sasa.
Seneta, kuna baadhi ya mambo mengi yanaendelea katika taifa la Kenya ikiwemo kisunzi cha bima mpya ya afya SHA, kuna utata katika sekta ya elimu na pia kuna uchumi kudorora katika taifa la Kenya. Pengine kupitia kundi kama hili la bunge la wananchi, ni kipi ambacho pengine tunapania, njia zipi mbadala zitabuniwa katika kuhakikisha kumeletwa suluhu katika matatizo haya?
Hayo maswali yote yamejibiwa na katiba. Ukienda kwa chapter 12 imejibiwa hayo maswali yote vile inatakana ifanyike. Ni vile tu wanasiasa wamekataa kutii katiba. Katiba wanaipita kando, wanaiweka kando, wanafanya mambo yao. Na ili vuguvugu, kama kuna jambo natakana tufanye ni kutekeleza katiba. Hakuna jambo lingine, hakuna solution tunatafuta. Tukitekeleza katiba, hata Burukenge itakuwa rais ya Kenya na nchi itaendelea. Bora katiba isimame. Hatutaki kutegemea binadamu. Tutegemee sheria, na sheria yetu iko imara. Wale wenye ambao wanazuia sheria kukita mizizi ndio tunatakana tukabiliane nao, tuwafukuze watoke kando, sheria isimame.
Sawa, shukran za dhati.
Asante sana.
Haya, kauli zako za mwisho.
Mimi naitwa Ivan Soko Kwiri, chairman mwenye amechaguliwa kwa Westland constituency. Leo sitakuwa na maneno mingi, nimeongea nimechoka. Tutafanya kazi, tutaendelea mbele, tutahakikisha kila kitu iko sawa. Si hii kitu iko sawa? Mimi sina maneno mengi.
Unaona watu wangu? So Wakenya wana madeni. Ukiona Okiya Omtatah amezungumza, ujue huyu jamaa huanga anafuatilia step by step, then anakuja na solution. Unaona watu wangu, ama anakuja na answers. So that's why nakwambia Oscar Sudi is trying to tell us jinsi ambavyo yeye ni tajiri, jinsi ambavyo yeye amesponsor watu wengi, jinsi ambavyo amesomesha shule, amejenga makanisa using public funds. Sikiza.
Hata mliona ule mtu anaitwa Gachagua? Ha? Kiugire? Unajua ule Gachagua kaswa yako nyumbani. Kaswa alishindwa kukalia kiti. Alishindwa kuendesha nchi. Niliona akisimama kule kanisani ama ilikuwa funeral. Akasema ati Sudi ametumwa na milioni 2 kwa PCEA ili watulize watu ya PCEA. Na akaongezea kusema ati wacha kutuma wauni kanisani. Mimi nataka niambie Gachagua, for your information, ile kazi nimefanya Kapseret peke yake ya kanisa, wacha Kenya, wacha kwingine, hapa kwangu Kapseret peke yake hauwezi fika quarter, quarter hauwezi fika. Na nimuongezee nimwambie yeye, kando na Mama Dorcas, wakitoa Mama Dorcas kwa picha yako namna hii, wewe ni muuni mkubwa sana. So kazi ya kanisa hii tulianza kuanzia tukiwa Sunday school. Na hii ndio kazi niliomba naye kura, hii ndio kazi nimefanya maisha yangu yote. So mtu kuniita muuni, nataka nimwambie huyo ndugu yangu Gachagua, shida kubwa uko naye ndio ilifanya huko nyumbani. Mimi ni mmoja wao, nilikusaidia ukapata kuwa naibu wa rais. Lakini kwa sababu ya nidhamu ya kutokwenda Sunday school, kutokwenda kanisani, ndio ilifanya ukatolewa kwa hiyo kiti, na ndio leo unaongea ukiwa muuni original. Sisi wengine ni Wakristo, na tukitoa kanisani hatutoi ndio tushangiliwe. Tunajua Biblia inasema mkono wa kutoa ndio inabarikiwa. Heri mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. Na ndio nataka nimwambie wale wote wanasikia vibaya, wanasikia uchungu, tukichangia kanisani, tukitoa matoleo yetu kanisani, mtusamee kwa sababu hatuna namna nyingine ya kutoa matoleo yetu, lazima tutoe matoleo yetu kanisani. Na ndio nataka niambie Wakristo wote, unajua Mkiona wale wanapinga kanisani, hata wale watoto wetu walikuwa wanajaribu kusema wanaenda kurudisha pesa katika ile kanisa ya Kasarani, ni kwa sababu wazazi wao hawakupeleka Sunday school. So mimi naomba kila mzazi, ikiwezekana, peleka mtoto wako Sunday school, peleka mtoto wako kanisani, atajua maana ya kanisa na atajua taratibu ya kwenda mbinguni. Nataka niwaambie ndugu yangu Gachagua, ni bahati mbaya ninasikia ukisema Rais William Ruto ataenda one term. Hatuna shida na one term, so long as wewe umetangulia huko nyumbani, sisi tukikufuata nyuma, no problem. Bora tu ulitutangulia kwenda nyumbani. So usijisumbue na maneno ya one term, maneno ya full term. Sisi tunajua kenye tunafanya na tutajipanga, na kwa sababu ulishindwa kujipanga na kukaa na wananchi na kukaa na members na kuendesha nchi, wewe kaa nyumbani, kula maragwe, tengeneza maneno ya cabbage huko, chunga ng'ombe, tafuta kibarua ya kufanya huko, wacha kusumbuka.